Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli nasikitika sana kusikia Ali Hassan Joho ataka kupigania urais na tikiti ya ODM. Nani atakupatia wewe tikiti ya ODM? Wale watatafuta mwenzi wao wa kule Luo Nyanza ndo ashikilie kile chama, na Raila hawezi kupata kile kiti cha AU, hawezi. Lakini ukisema wewe umekufa na Raila, hapana, wewe ulikuwa kuwatumikia Raila, pesa zako ndio ulikuwa kikiuza chama, biashara zako ndio zikitumika kumfanyia kampeni Raila Odinga. Lakini Raila hana haja na wewe, haja yako wewe, haja ya Raila wewe kwa ulikuwa wamtumikia Raila Odinga, lakini si Raila ati akutumikie wewe, hapana. Biashara zako ngapi kwa zafungwa Raila Odinga akija, kwa sababu ndo zampa pesa Raila Odinga, tuseme ni kweli. Lakini wewe kitu gani ambacho wanufaika nacho? Kama wewe Ali Hassan Joho ulikuwa kwa wewe na Kingi ndio mlifanya mpaka Raila Odinga akapata handshake, mlifaidika na nini? Hata kijana mmoja kumpeleka makazi, Raila kuambia Joho na wewe Kingi, lakini vijana wawili huko Mombasa waende kazi. Sasa alipata kazi, nafasi za kazi za ambassador aliwapa? Hakuna. Ndio sisi leo tukisema Joho huwezi kumsaliti Raila kwa sababu mambo yako mengi anayekukinga ni Raila. Na sasa hii ndio mfika wakati wa wewe kumsaliti Raila kwa sababu hujanufaika wewe na Raila. Sisi tukimsikia Mheshimiwa Bedzimba akisema oh sijui keki gani, wewe mwaka juzi hukusema kama unataka kuwa rais wa Kenya, alafu baadaye ni kitu gani kilichokufanya ukaacha? Ushawaambia wewe wakaza Mombasa County kitu kadhaa kadhaa ndio kufanya usisimamie urais. Joho, acha kuadaa watu bwana. Joho, wewe kazi yako kuadaa watu. Leo wenda toa chakula Taita Taveta, kuna Uislamu gani ambao umefikisha karne moja kule Taita Taveta? Uislamu gani? Angalau chakula kia kwenda toa kule Lamu. Mimi nakushangaa Ali Hassan Joho, wewe wafanya siasa hutoi zaka. Umewezesha watu wangapi ndani ya Mombasa County hii? Angalau nawe ikifika Ramadhani ijayo na wao kawa wanatoa. Wangapi? Lakini mimi naona wewe PR cha mlevi, cha mlevi uliwa na nani? Sasa ndio chako hicho. Kwa hiyo mimi nakushangaa ndugu yangu. Kitu chengine mimi nashangaa ndugu zetu wa Lamu kwa kupotea kwa umeme. Kama ambaye kule Lamu si Kenya na serikali ili jambo imelifungia macho, Leo watu wanalipa na umeme hamna. Sasa na vitu vyao vimeharibika, watu wengi wa Lamu, nani atakayewalipa? Na Kenya Power hailipi. Hii tunakwambia rais, tunakupenda sana. Leo mwananchi kama anagandamizwa na Kenya Power, Kenya Power na vitu vyake vikiharibika halipwi, TV zikichomeka halipwi. Sasa hii serikali ama Kenya Power yaumiza wananchi. Ziko sehemu kwa wiki wanapata moto mara tatu ndani ya Kenya. Sasa hii shirika basi livunjwe. Kitu chengine ndugu zanguni, Kenya Port Authority kuna watu takriban 28 walifanya mgomo, wamesimamishwa. Lakini tunaona Bwana Sang anapigania kuwa watu 28 wafutwe kazi. Sasa wewe kazi yako ni kutetea wananchi ama wewe kazi yako ni kupigania uweke watu wako, jamii yako ndani ya poti? Kwa sababu sisi tunashangaa kama Sang wewe ni mtu wa kutetea nini mfanyikazi wa Kenya Port Authority. Captain Ruto pia nanyi mumeungana kuweka jamii yenu ndani ya poti. Hii tumekataa bosi Captain Ruto. Hii lazima wenyeji wanufaike na hapo. Kitu chengine, juzi tulikuwako sehemu za Changamwe katika mjadala wa ardhi. Nilisikitika sana, ama niliingia, moyo wangu uliingia barafu, kwa sababu zile ardhi zilizochukuliwa ndani ya Jomvu na wakuu wa idara ya usalama, kwa sababu ndugu zetu walisema wazi wazi wanaomiliki ardhi ndani ya Jomvu, zile ardhi walizopora wale Methodist nyingi zinamilikiwa na wakuu ndani ya serikali. Sasa mimi nashangaa ndugu zangu, kama Jomvu kuna mzee mmoja anaitwa Kombo na kijana mwingine, watu wanashikwa na vijana, waenda teta vijana wanawekwa ndani ili kupoteza kesi. Na sisi ndio huwa tunasema wanaopora ardhi za mpwani wengi ni wako ndani ya serikali ya Kenya.
Ni wafanyikazi wa serikali. Leo kama polisi, mkuu wa polisi anashika vijana ambao wanakataa ardhi yao iporwe, wanatiwa ndani. Kumbe wanaojenga nyumba zile zile ni wakuu wa polisi. Na tuna mbunge sehemu ile hasemi lolote ndani ya Jomvu. Hii Wajomvu wameghadhabika sana na vitengo vya usalama kuwapora ardhi zao, alafu wanasingizia Methodist. Walipata wapi ardhi hiyo kubwa namna hiyo? Wenyeji hawana ardhi, wao wana ardhi. Hii ni urongo jamaa, kwa sababu tunasema vitengo vya usalama na wakuu wa serikali ndio wanaodhalilisha wenyeji ndani ya pwani kwa sababu ya ardhi. Tumepata mfano ndani ya Jomvu, wakuu wa polisi ndio wanaomiliki ardhi zile ndani ya Jomvu kwa kuwapora wananchi wa kutumia nguvu. Ndugu zanguni, kitu chengine ni kwamba mimi namsalimia Boy Scout, Boy Scout na kupiga saluti, Ramadhani njema. Lakini Boy Scout Mombasa Primary imefikia wapi? Niliweka hiyo ahadi, nitakuja kuuliza Mombasa Primary imefikia wapi na ule uwanja, ndugu yangu Boy Scout. Sijui bafundi sijui banani, tunataka kujua Mombasa Primary usituambie ati waeka vikaburo vyako vya urongo na kweli. Ilmu ndio bora, ilmu ndio bora. Lakini kama ilmu uithamini, wewe utakuwa huna kitu boss. Kwa hiyo Boy Scout tunakwambia tuna mengi, tunangoja Ramadhani ishe ndio tutatapika Boy Scout. Kwa hiyo ndugu yangu Boy Scout, wacha michezo hiyo, wacha michezo hiyo. Sisi tunakwambia wacha michezo hiyo. Tuko site, tuko site. Kila sehemu tunaingia sisi, kila sehemu tunaingia. Niko site mimi, kila sehemu niko site. Kwa hiyo Boy Scout, fanyia wananchi kazi, usitupatie kipang'ang'a, kwa sababu habari zote tuko nazo. Na tumeona maofisi mengi ya wabunge na Ramadhani hii wanazungumza urongo. Tena wabunge Waislamu, seneta Muislamu, urongo mwingi, urongo mwingi sana kwa viongozi. Sijui wafunga nini, sielewi. Jana nilifika katika ofisi moja ya seneta Mombasa County, seneta Mombasa. Ule urongo wake ni mkubwa sana, mpaka wengine anaambia huyu alipita vipi huyu seneta, hakufanya kampeni. Naambia mtajua nyinyi. Naambia mtajua nyinyi. Mimi sikumwona pia mimi seneta huyu akifanya kampeni. Leo atuwekea komiti ati za oversight za urongo, oversight za urongo. Sasa kama wewe mwenyewe kuzungumza matatizo seneta, oversight utakwenda izungumza wapi? Oversight zako za kijanja janja za urongo hizi ni kama vile mfano World Development Committee za Jomvu zilikuwa zikafa, hatukuwa na maendeleo. Na hii yako wewe uliochagua za oversight yako, hawa watu uliowachagua oversight wafanya siasa, lakini seneta wewe hujui siasa, hujui siasa, kwa sababu siasa unaoifanya wewe Mohamed Faki ya kiundugu, mtu mwingine akisogea wewe hutaki. Kwa hiyo urongo ni mwingi ulionao, ndio kaona hata watu wengine wauliza huyu Mohamed Faki kweli alifanya kampeni wapi? Nauliza, naambia mwangalia ni wenyewe, msimlipiga kura. Mohamed Faki, watu wengi wanatashwishi na wewe, hukufanya kampeni, umpita vipi? Umpita vipi? Sasa hilo ndio swali wananchi wanajiuliza, na ufidhuli juu. Sasa ndugu yangu Mohamed Faki, una matatizo, wataka na upungwe, kwa sababu huwezi kukaa na watu ukawaambia jambo akakuelewa, hatukuelewi. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba tunaona madawati, najua hili litamgusa ndugu yetu Mbwarale. Madawati takriban makontena mbili zinakuja za shule za Mombasa na Siani County ndizo imeagizia Kwa hiyo tunangoja kuyaona madawati haya ambayo yatoka China. Madawati ya kutoka China. Hapa kwetu hakuna mafundi wa kutengeneza madawati, tunangoja madawati kutoka China. Kitu chengine cha mwisho tukimalizia haya, nilimwambia ndugu yangu Karamajiwe kwamba Dan Manyala anaajiri jamii yake peke yake, hamna mtu aweza kumpatia kazi hapa Dan Manyala, na hakuna mtu mwenye ukabila mkubwa kama Dan Manyala ndani ya Mombasa hii. Hakuna mtu mwenye ukabila mkubwa kama Dan Manyala. Kazi gani anaoifanya ndani ya Mombasa County? Barabara bado ziko vile vile. Njoo barabara za Jomvu za county zikoje? Njoo Magongo zikoje? Dan Manyala hakuna kazi yoyote aweza kudeliver ndani ya Mombasa kwa wananchi wa Mombasa. Mataa mpaka leo Ramadhani hii giza. Dan Manyala afanya kazi gani? Shame on you. Huu si uongozi mnaotuonyesha nini kina Dan Manyala? Sio pale gavana anapokwenda ni tunaona mke na vitu, wananchi wanahitaji kazi kufanyiwa. Leo naleta ukabila wewe Dan Manyala ndani ya Mombasa County. Shame on you. Shukran sana ndugu zanguni.